Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, tuombeane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa mbali na taa Mwenyezi Mungu awaweke karibu na taa, waliomo ndani ya taa Mwenyezi Mungu asiwape mtihani tukatoka ndani ya taa, ambao hawayapata nuru ya Uislamu Mwenyezi Mungu atawapa nuru kama hini, waliokufa Mwenyezi Mungu atawarehemu, wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa, wasokuwa na wake Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikizana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kadhalika sitoata kumkumbuka babake rafiki yangu Mbarak Muhammad Salim aliofariki leo. Mwenyezi Mungu na yeye pia atamrehemu, na hii familia Mwenyezi Mungu ailiwaze Dr. Mbarak, Mwenyezi Mungu atampa subra yeye na ndugu zake insha Allahu Taala. Mada yetu ya Alhamisi ya ndoa tulifika katika kuelezea azauju, mume. Tukazungumza kuwa huyu mume ni lazima katika sharuti ya kuwa afaa kuoa awe ni mwanamume. Nini makusudiwa ni mwanamume? Tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbea tatu. Kuna mume yaqinan, kuna na mke yaqinan, kuna na kiumbe huwa ana ala zote mbili, wengine hufanya ni ya kiume, wengine hufanya ni ya kike, ambao Kiarabu huitwa khuntha, Kiswahili pia huitwa khuntha, lakini huku kwetu Uswahilini hakuna, lakini khuntha hufasiriwa ni khuntha, Kizungu siyui, na maana kuwa siyui sina haja ya kupambana naye. Sasa lau kukawa na kiumbe kama huyu, je, itafaa tumuozeshe moja kwa moja? La, mpaka tujue ni mke au ni mume. Sio ndio ukamuozesha mume ukamuozesha mume mwenzake, au mke ukaenda ukamuozesha mke mwenzake. Anayo ala ya kiume lakini haifanyi kazi, au anayo ala ya kike lakini haifanyi kazi. Kwa hiyo ni lazima an yakuna dhakaran yaqinan au wadhukuratu yaqinan. Kadhalika tukasema watayinu, ajulikane ni mume upi. Hufai kusema nyinyi na binti yangu nataka nimemuozesha mmoja wenu katika nyinyi, hata kama wawili, yule atakayekukubali nishamuozesha. Lazima uspecify, umuainishe huyu, wewe nimekuozesha binti yangu. Kwa hiyo haifai katika dini yetu kuozesha mmoja katika wawili. Zamani katika zama za Nabii Allahi Musa ilikuwa yafaa. Nabii Allahi Shuaibu alimwambia Nabii Allahi Musa, njoo unitungie hawa mbuzi miaka 8, ukitimiza 10 famin indik, hiyo ni khiari yako, malipo yako nitakuozesha binti mmoja wangu hawa wawili. Ikawa yaruhusiwa wakati ule, lakini wakati wetu wa sharia ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hufai kusema mtoto wako mmoja nimemwozesha mtoto wangu mmoja. Ndio bwana, tuwaozeshe watoto wetu. Yupi? Mmoja, kisha watajipanga wao ni yupi aliyokuwa tayari, takuwa tushawaozesha. Haifai. Lazima fulani awe yamuoa fulana. Ali Yuamuoa Fatima, sio useme we Fatima nimekuozesha mmoja baina ya Ali na Abubakar, atakaye kukukubali nishamuozesha, haifai. Wa ilmuhu bismi mraa, na yule mume ajue mke amuoao nani, au ainiha, ima simjui jina lake ni nani, lakini najua ni huyu huyu, mimi ndo nataka namuoa huyu, sio mmoja katika hawa, haifai. Tukafika wa an la yakuna muhriman bihajjin au umra, asiwe amehirimia hija wala umra. Anayehirimia sio aliyoko hija. Kuna tofauti aliyoko hija na alohirimia hija. Mathalan, kawaida watu huondoka hapa mfungo tatu mwanzo, wakenda Maka, wakifika wakafanya umra siku ile ile wakamaliza. Sasa wangojea mpaka mwezi 8 wahirimie, si ndio? Hatuko kwenye amali za hija, lakini watu waambiwa fulani uko wapi? Uko hija. Lakini mimi niko Maka, je, nimehirimia hija? Mimi nimekwenda mwezi 8, mwezi kwanza mfungo tatu, nikafanya umra nikamaliza. Mwezi pili sina shughuli yoyote, mwezi tatu sina shughuli, mwezi 4, mwezi 5, mwezi 6, mwezi 7, mwezi 8. Lakini huku watu watanihesabu mimi niko wapi? Niko hija. Lakini je, mimi nimeshajiingiza katika amali za hija? La, bado sijahirimia. Nafaa kuoa, nafaa kuozesha. Una mwanamke kule, mmepambana, mmefanya umra, mkimaliza kwambia basi hakuna neno, tukimaliza hija. Kutumaliza hija gani sasa hivi? Kwani sisi tuko kwenye hija? Oa yeye. Na wengi huoana katika funduku saba, wakenda hija, akirudi ukasikia ameolewa kwa siri, ameolewa Maka huyo. Kwa hiyo tuko Maka, lakini hatuko kwenye amali za hija, kwa sababu amali za hija si Maka. Hata hapa mathalan leo mimi sasa hivi nikasema nimehirimia kwa hija au nimehirimia umra, kwa sababu bado nyakati za hija, nimehirimia umra hapa hapa niliopo, sifai kuoa sababu nsharti ya nia ya ihramu ya umra, sifai kuoa, sifai kuozesha. Kwa hiyo anayehirimia tena sikutia azma, si masala ameazimia, haa. Sasa yeye yuanuilia haswa kwamba mimi naingia katika ihramu, huyu ndo hafai. Lakini ni mtu asema mi mara hii nimeweka azma nitakwenda hija, yuwaozesha huyu, yuwaoa huyu. Mi mara hii nimeweka azma nitakwenda umra, yuwaozesha huyu, yuwaoa, mpaka ahirimie. Sasa mahala tupemefika ni mahala muhimu sana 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 sana. Wa adamu mahramia bainahu wa baina zawja, kusiwe kuna maharamia, sio maharamia, umaharimu. Kiswahili sisi husema umaharimu baina ya mume na mke. Umaharimu ni nini? Umaharimu huja kwa moja katika sababu tatu: ima kuzaliwa au kwa kuoana au kwa kunyonyesha. Kukipatikana hizi huambiwa wewe na yule mwanamke ni maharimu. Nini maana ni maharimu? Maana yake ni kuwa yeye hafai kuolewa na wewe na wewe hufai kumuoa yeye. Umaharimu hupatikana kwa moja katika sababu tatu: ima kuzaana, kuzaliwa, au ukwe, ukwewa, umeoa kwao, amekuoa wewe, yani amekuolea mtoto wako au ameolewa na mtoto wako, au kunyonyesha. Hizi ndo sababu za kupatikana na umaharimu. Na umaharimu kuna aina mbili. Kuna ala taabidi, kwamba ni maisha, hakuna nafasi ya kuoana. Kuna na ala taqiti, kuna period maalumu, wewe hivi sasa hufai kumuoa, lakini kuna namna baadaye huwezekana wewe ukamuoa.
Kwanza tutawaelezea hawa ambao kwamba ni haramu forever, au kwa lugha nyingine wasemaje, for life, sio maisha daima, milele, hufai kumuoa wewe mwanamume, hufai kumuoa mwanamke kama huyo. Waloharamishwa kuwaoa, na maana kuwa ni haramu, hupata madhambi na ndoa haisihi. Tukisema wameharamishwa ni maana hupata madhambi na ndoa haisihi. Kadhalika hata kwenda kumposa haifai, hata kumposa licha kumuoa, hata kumposa haifai. Na hawa wamekuja, kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, hurrimat alaikum ummahatukum, waloharamishwa milele ni 10, ni thamani ashara, ni 18. 18 hufai kuwaoa hawa for life, milele, maisha. 18 hawa hufai. Saba katika hawa 18 wametajwa katika neno la Mwenyezi Mungu, hurrimat alaikum ummahatukum, mumeharamishiwa nyinyi kuwaoa mamama zenu. Napenda tuache mila, napenda tuache dasturi. Kuna mila mtu muita huyu mama, tuangalie mama katika sharia ni yupi. Asokuwa huyu hata ukamuita oa yeye. Kuita si huja, kuita si huja. Na hapa ndipo yabainika malengo. Saa ingine mtu aweza kumuita mkewe mami. Je, ashamfanyia dhihari kwamba hafai tena kulala naye, ashamfananisha na ile ni mami kwa maana ya kumwadhimisha, manake wewe ni mami kwa maana ni mama wa watoto wangu. Pangine na mwanamke naye mwite mumewe dedi. Dedi, watoto mwita dedi naye akamwita dedi, au sio? Si utokea. Sasa huyu ni haramu kwa mwita mume wake? Hakumfananisha mpaka pale amwambie wewe ni kama babangu, wewe ni kama mamangu. Haya, hapo masala mbali. Sasa wa kwanza ambaye kwamba ni haramu maisha, sisi hatufai kumuoa ni al-ummu, ummahatukum, mamama zenu. Ni wapi mamama zetu? Mama, kullu untha waladatka au auladat man waladak, ni kila mwanamke alokuzaa wewe, alokuzaa sio anayekuzaa. Tofautishe Kiswahili, kuna anayekuzaa ni kiumri, huyu hamo. Aliyekuzaa wewe au amemzaa alokuzaa wewe. Alonizaa mimi ni mamangu, alomzaa babangu si ndo alonizaa mimi? Mwanamke yoyote yule alomzaa babangu ni mamangu, na mwanamke yoyote alomzaa mamangu ni mamangu. Ima amenizaa mimi au amemzaa aliyenizaa mimi. Kwa hiyo yoyote alokuzaa wewe, huyo ndiye aitwa mama, au amemzaa alokuzaa wewe pia astahiki kuitwa nani? Mama. Alomzaa babako haswa ni mamako, alomzaa mamako haswa ni mamako, kwa lugha ya Kiarabu. Al-ummu hiya kullu untha waladatka au auladat man waladak, ni alokuzaa wewe au amemzaa aliyekuzaa wewe. Hawa huitwa ni ummahati. Mama peke yake ambao kwamba ni mamako na hamo katika hawa, na ni mamako na hamo katika hawa, ni wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukuzaa wewe Wala hakumzaa alokuzaa wewe, lakini ni mamako, kwa sababu hawa kwa nasi ya Qur'ani, wa azwajuhu ummahatukum. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, na wake zake ni mamama zenu. Hawa ni mamama, lakini hawamo kwenye taarifa hii kwamba wametuzaa sisi au wamewazaa walotuzaa sisi, hawa peke yao basi. Lakini hawezi kutokea mwanamke akaitwa ni mamako kwa taarifa hii kuwa amekuzaa wewe au amemzaa alokuzaa wewe, haitotokea, haitwi ni mama. Kwa hiyo wa kwanza ambaye kwamba hafai, hatufai kumuoa ni mamama. Na tumefahamu mama ni kila mwanamke ambaye amekuzaa haswa wewe, sio hukuzaa. Maanake utaona Waswahili hukwambia mathalan, umwambie mwanamke, we bwana si maharimu yangu, sasa wewe utakunioa mimi, mimi kama mamako, kama nyanyangu haswa, lakini si mamangu. Sasa wewe utakunioa mimi, kwani mimi nikitaka kukuoa wewe makosa? Sisi twajua kwamba Sayyidatina Khadija humzaa Mtume, twaliua hili. Sayyidatina Khadija kiumri humzaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wewe nikupe mfano, Mtume alimuona na Aisha akiwa na miaka 6, akamuingilia alikuwa na miaka 9. Lau Mungu angejalia kuzaa Aisha angezaa kwa miaka mingapi? 10, 11, mpe 12, mpe 13, ngezaa hangezaa? Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatina Khadija tofauti yao ni miaka 15. Khadija ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 15, hamzai. Sasa wewe unaambia mimi kama mamako, mwambie na Mtume pia alimuoa mtu kama mamake. Hakuna kama, alokuwa mamako ni mamako, asokuwa mamako oa yeye. Ndio Imam Shafi akasema haifai kukaa na mwanamke ambaye si maharimu yako, wa in kanat ajuzatun shauha, hata kama ni kizere kimekusha chake. Sema lakini huyu mzee sasa. Wewe kwake yeye ni mzee, yeye kwako wewe ni nani? Ni mzee. Labuda yeye kile kizere hakina meno, hukumizia wewe mate. Kipata kijana kama hichi hana meno, lakini hukumizia mate, au sio? Likulli saqit. Kisha Imam Shafi akasema Waarabu wana kaida usema likulli saqit laqit, kila kiangukacho kuna mwenye kukiokota. Wewe weza kuiona shilingi 10 ndiani ukaiangalia ukasema nguo zote zililovaa ni iname nionekana okota shilingi 10, ukaipita, au sio? Kumbe mwenzako hukuombea Mungu ipite aiokote. Kwa hiyo wewe ile 10 kwako haina nini thamani, lakini kwa mwenzako. Kwa hiyo wewe usijihesabu wewe, wajua sharia haikuangalii wewe, sharia yaangalia watu wote. Seme mimi niowe mzee kama huyu. Wangapi wameoa wazee kama hao? Sawa ni kwa malengo, sawa ni kwa mapenzi. Kwa hiyo maadamu si mamako, wafaa kumuoa. Masala kuwa basi usalala umekosa wanawake wote unkwenda kumuoa ule kama mamako. Mamako ni mamako, aso kwa mamako si mamako. Oa yeye, mstiri. Hii ni sharia, si haramu. Mila tuwekeni kando, manake kuna watu wana mila, huyu ambaye kwamba yeye humzaa hutangamana naye kama mamake kila kitu. Makosa ni makosa. Haya ni masala ambayo kwamba sisi twayazungumzia yatafungamana na kutangamana nao. Wafaa we kutangamana na mwanamke, hufai kumuoa, wafaa kumuoa? Hufai. Hufai kuketi naye faragha privacy, haifai, ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la yakhluwanna ahadukum bimra'atin ajnabiyatin illa ma'a dhi mahramin, asikae faragha mmoja wenu na mwanamke ambaye kwamba ni ajnabia kwake yeye, yani mwanamke afaao kumuoa, Ila ikiwa kuna maharimu ya mmoja katika wale mwanamke. Bal katika hadithi nyingine asema wa in kanat imraatu Maryam ibn Imrana, hata kama huyo mwanamke atakuwa na sifa kama aliyokuwa nazo Maryam, maanake si ndo mwanamke peke yake alosafishwa katika Qurani, inna Allaha astafaki wa tahharaki ala nisail alamin, au sio? Mwanamke peke yake ametajwa kwa jina na akaambiwa ni msafi, lakini usikae naye privacy. Hadithi nyingine akasema wa in kana yuallimuha alquran, hata kama wamfundisha Qurani, musiwe privacy wewe na yeye. Nasema lakini huyu kama mamangu bwana, huyu si mimi ninakulia nyumbani kule, hata namuita yeye ma. Kumuita masala mbali, kwani mke wako aweza kumuita ma? I love you ma, haina neno. Usimfananishe tu kama mamako, lakini kumuita, muite utakavyo, muite hata babako, mkeo muite ba, sawa, nalala naye, hakuna neno. Kuitana si kitu bwana, lakini sharia yasema ni mama au si mama. Madamu si mama, si mama, hata ukamuita heshima ni kama mamako, wamheshimu, shikamoo ma. Maana wengine ukimwambia salamu alaikum bila shikamoo, huna adabu wewe. Wanaambia mimi salamu alaikum badala ya kuniambia shikamoo. Sasa mimi nikikwambia shikamoo nina thawabu ngapi? Si mwanzo ngojea nikwambie salamu alaikum kisha shikamoo. Afadhali mwanzo shikamoo kisha salamu alaikum. La uole wako umwambie salamu alaikum kisha shikamoo. Kwa hiyo heshima kitu kizuri, kama mamako kwa kumheshimu, ahlan wa sahlan ndio itakanao. Lakini katika masala ya kutangamana na yeye, katika masala ya kuwa hufai kumuoa, hayo hayako, ila hawa walotajwa katika sharia. Kwa hiyo wa kwanza ni mamama zetu, hatufai kuwaoa, tumeshawafahamu mamama. Wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya atuambia wabanatukum, na mabinti zenu. Binti, your daughter, binti yako. Binti ni upi? Binti ni kila msichana ambaye wewe ndio sababu ya kuzaliwa yule msichana, au alomzaa huyo msichana sababu yake ni wewe. Binti yako ima ni wewe umemzaa direct, tena kumzaa kwenyewe ni kwa kupitia ndoa, kwa kupitia ndoa. Ama ndea boma, ndea boma hawi hata akafanana na wewe, si wako. Binti, mimi nimemuoa mwanamke, nikimzalisha mtoto wa kike yule yuaitwa binti yangu, na kila atakaye kuzaliwa na yule mtoto wa kike ikiwa wa kike pia yafaa kuitwa nani? Binti yangu. Au mimi nimezaa watoto wa kiume, wale watoto wangu wakazaa watoto wa kike, wale watoto wa kike wote wafaa kuitwa ni nani? Ni binti yangu. Ingawa wataniita mimi nani? Babu, au sio? Lakini Kiarabu wafaa yule kuitwa nani? Binti. Si mtoto wangu, lakini ni mtoto ambaye si kwamba sababu ya kumzaa yule ni mimi ndo nilomzaa. Amezaliwa na mtoto wangu, sawa ni mtoto wangu wa kiume, sawa ni mtoto wangu wa kike. Lakini narudia tena, iwe ni kwa kumzaa, ni kwa kupitia ndoa. Angalia kule kwenye mama, hatukusema ndoa, hatukusema ndoa. Mwanamke yoyote akimzaa mtoto hatuangalia amemzaa kwa halali au si kwa halali, ni mamake. Unaona kule nyuma hatukutaja haya masala, sababu hakuna mwanaharamu wa mama. Ushasikia mama aseme huu mtoto wangu wa nje ya ndoa. Sasa wewe wako wewe wa nje ya ndoa ni vipi? Kwa mume ndo kwatakana ndoa, lakini mwanaharamu hakuna mwanaharamu wa mama, ni mamake. Wewe mume aweza mtoto asiwe ni wako, lakini haiwezekani mke azae akishasema lakini huyu si mtoto wangu wa halali. Mume aweza kusema huyu si mtoto wangu wa halali, lakini mke hawezi kusema kwamba huyu si mtoto wangu wa halali. Kwa hiyo ndo hatukuyataja wakati wa mamama, lakini ilipokuja kwenye binti, Manake kuna wengi husema huyu ni binti yangu. Umuuliza binti yako vipi? Wewe ulioa lini huyu mke wako? Namuoa mwaka jana. Na huyu binti mbona na kina miaka 2? Lakini mwanzo nilikuwa naye mimi. Sasa kuwa na wewe ndo watoto wako. Tena wengine kwa jeuri, wengine kwa jeuri. Amezini na mwanamke, badala ya kujistiri yuamwambia yule mwanamke namtaka mtoto wangu. Wewe mtoto wako kivipi? Na Waislamu tena alipokuwa na jeuri ataka kwenda kushtaki haswa, huyu ni mtoto wangu wa nje ya boma, twende tukapime DNA. DNA haithibitishi zinaa kabisa, haithibitishi zinaa. Hata mukafanana sura, mukafanana damu, mukafanana sijui nini, maadamu alizaliwa nje ya ndoa, si binti yako, si mtoto wako. Kwa hiyo wabanatukum, haifai kuwaoa mabinti zenu, yani ikiwa mumewazaa ndani ya ndoa. Madhhabi ya Abi Hanifa, mwanamke yoyote ukizini naye hufai kumuoa yule mtoto atakayekuzaliwa. Lakini madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi, mwanamke ukazini naye akakuzalia kitoto kizuri, mwambie mama, samahani, nitakukioa hichi kitoto. Na pengine kitoto kimefanana haswa na wewe, lakini si wako, si wako. Kwa nini wakatofautiana namna hii? Walitofautiana. Je, neno la kufunga ndoa makusudiwa ni kuingilia au ni kule kwenda kufunga ndoa msikitini? Ikiwa Abi Hanifa asema ni kuingilia, maana ukimuingilia mwanamke sawa ni kwa halali sawa ni kwa haramu, hufai kuoa mtoto wao. Mtoto hasemi ni wako, lakini wasema hufai kumuoa ule mtoto aliozaliwa na ule mwanamke. Hata kama hukumuoa ule mwanamke na mtoto wake hufai tena, kwa sababu ushaingilia mama. Sisi madhehebu ya Imam Shafi yasema la, makusudiwa ni kufunga naye ndoa. Mwanamke yoyote ukifunga naye ndoa hufai kuoa watoto wake. Kama hujafunga naye ndoa, oa. Hata kama wale watoto ulizini uliowazaa ni wewe, waweza kuwaoa. Yaani kwa lugha ambayo kwamba yatumika, wana haramu wako, ingawa si fasaha. Hatufai kusema mwanaharamu wa fulani. Unajua ni makosa, ni makosa kisharia kusema huyu ni mwanaharamu wa fulani, haifai. Utakuwa umemsingizia zina. Lau sharia ni ya Kiislamu, mukasema unaona ule mwamjua ule mwanaharamu wa fulani, lau akenda akikushtaki, hata kama yule mtoto copy paste na wewe utakula mboko, ikiwa huna mashahidi wanne kuthibitisha kwamba wao wamezini, au yule mume mwenyewe alikubali mimi nilizini, lakini mume hasemi hilo, wewe ukalisema huyu mwanaharamu wako, kama wafanyavyo mababa wengine. Binti ametwangwa mimba, si taharish, si raping, bahati binti yake hakumlea vizuri, amefanya boyfriend na girlfriend na mwanamume, binti akamwachia ndia, mwanamume akamjaza mimba. Baba ende amshtaki mtoto wa kiume amemtilia mimba mwanawe. Lau sharia ni ya Kiislamu, nitakwambia baba, ndo lala hapa nkutie mboko, unao mashahidi wanne? Ah, huyu ndo ameniharibia. Lala nikutie mboko 80 hapa, utakula mbati kisawa sawa. Masala amemshika kwa nguvu hapo, masala mbali, lakini binti metoka paka guest house, kisha unene lakini alikuwa hatukuagana hayo. Wewe ulikuwa wataka nini? Wataka kuhifadhisha Qurani, uende na kijana barobaro ndani ya lodging, alikuwa mmepanga nini? Hela naambia wewe mwenyewe. Tena pangine imetoka na malipstick na nyudi na zikuba paka miguuni. Alikuwa ataka ule kijana wa kiume afanye nini? Awe wewe ulele kitandani ya usali dhuha na tahajjud.
Si haba wewe kupewa mimba moya ulikuwa emezwa nazo hata sita. Sasa baba akija spidi, badala ya kuwa yeye ndiye polisi akashtaki, ilikuwa yeye apigwe mboko. Na hauwezi kusema basi utamuoa, ni muoe kwa lipi? Kwani mimi nimemshika kinguvu? Mimi hata simjui. Ah, wewe ndo mimi sikufanya na yeye lolote. Kijana wa kike aseme mpaka aseme basi, hakuna. Hakuna katika sharia ya Kiislamu, hakuna hilo. Amemshika akamrepu. Tutaiangalia ile raping ni mahala gani, kwa ndia gani, kwa mpangilio gani. Ikithubutu hapo kijana ana haki ya kupigwa mboko ya kuwa amezini. Sasa utamuoa, wameozeshwa, lakini kuozeshwa kwenyewe mimba imetangulia kabla ya nini? Ya ndoa. Mimba imetangulia kabla ya nini? Ya ndoa. Manake mwanzo mimba kisha ndoa. Sasa akazaliwa kijana wa kike. Je, huyu kijana ataitwa ni binti kwa maana kwamba ni binti ya huyu alomuoa? Tutakuja tutakwambia huyu yaitwa nani, lakini siye huyu binti tuelezao. Wabanatukum, mumeharamishiwa kuwaoa watoto wenu. Haifai mtu kuoa mtoto wake. Sasa kwa bahati mbaya, wewe ulioa mwanamke, safari safari zako barabarani ukaoa, baba asijue mama asijue, si ndio? Mukapambana na mke mukaoana kwa madhehebu mulioana, lakini mulioana mkapoteana wewe na ule mwanamke. Wewe safari safari zako, safari safari zako, miaka 10, miaka 20, ukenda ukakipata kibinti mahala murwa, ukakiingiza ingiza kikaingiana, ukakioa. Twende kwa mamako, ukenda mama ni ule ulomuoa. Umeoa mama, umeoa na binti yako, umemuoa sawa sawa. Binti manake nikupe sura ambayo kwamba ni sawa sawa. Binti kwenu ni wapi? Mimi kwetu ni mahala fulani. Babako, babangu alidisapia. Familia ya babako siijui. Basi twende kwa kadhi. Mmekwenda kwa kadhi, akathibitisha yule, akapigiwa mama simu, ni kweli hajulikani babake, tulipambana tu ni hivi hivi, akanioa kisha akapotea, mimi na mimba mwezi mmoja ya huyu. Kwa hiyo basi kadhi akamwozesha. Sawa si sawa? Wakalala za kulala siku mbili tatu, kisha wakwenda kule. Kwenda akimuona mama, la ilaha illallah, kunani? Huyu ndo mamako eh? Mekula yungu na kiembo. Huyu ndo mamako, mme huyu ndo mamangu. Ah, naambia kiswa cha huyu ni wewe na wewe ni vipi? Huyu ni binti yangu. Babake nani? Babake wewe. La haula wala. Sasa ndoa pale pale hufisakhika, ndoa pale pale yachanguka, hakuna ndoa automatical, hakuna ndoa. Sasa kuna mimba na huyu binti amebeba mimba. Mimba ni ya halali mimba, lakini sasa amwite babu, amwite baba. Jamani, ni masala ya ndoa yako very complicated. Amwite babu, mwite atakalo. Mali jurhin bimayitin ilamu. Sasa ishaingia bahati mbaya, sasa maiti tena kidonda hakimuumizi, lakini ndoa ilisihi, sababu ilikuwa hajui kama ni banatukum, lakini kama alikuwa ajua ni banatukum, tungempiga mboko huyu baba. Haifai, ni haramu na madhambi hupata. Sasa huyu ni binti tumemjua. Haya, wewe umeoa mwanamke sawa, umemuoa mwanamke ndoa sawa sawa, lakini baadaye ikakutia shaka ile mimba kwamba hii mimba si yangu, mimba si yangu, au yule mtoto alozaliwa akakutia shaka kwamba huyu mtoto si wangu, ukabidi ufanyiane mulaana, ikabidi ufanye nini? Mulaana.
Wakati wewe ukiwa mimba wajua si yako, hukulazimu ala alfauri wende ukaikanushe, seme hata nitasubiri tuangalie, subiri inshallah, hasa mtoto akizaliwa angalau wewe mweusi na mke mweusi, kweli mwatarajia kuzaa jana la kizungu? Lakini mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu, au sio? Pengine akenda hoko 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 hoko, fa innal irqa dassas, Mtume swalla sallam sema kishipa upija mbali, kishipa upija mbali. Aweza kuwa baba mweupe mama mweupe na wakaza mtoto mweusi, kumbe mmoja katika mababu babu mababu babu ilikuwa mweusi, huyu mtoto akapata huko. Sasa wewe ukawa na wasiwasi, hii mimba si yangu, ya kulazimu on the spot wende ukafanye mulaana. Ni nini mulaana? Mulaana, wenda kwa hakimu wasema mimi sikubaliani na ile mimba kuwa ni yangu, kwa hiyo nataka kuikanusha. Tutakuita msikitini, kadhi atakuita msikitini. Msikiti wenyewe ni wa Ijumaa, siku yenyewe ni ya Ijumaa, baada ya sala alasiri utapanda yula mimbari, uwape mayamini matano kwamba mimi nashuhudilia kwa kuwa mimi ni mkweli kwa ninayomwelezea mke wangu kuwa hii mimba siyo yangu. Ya tano utasema na laana ya Mwenyezi Mungu niteremkiwe mimi ikiwa mimi ni mrongo kwa ninalomsingizia huyo binti. Ukisha kusema hivyo ni kwamba sasa ile mimba si yako tena. Sawa? Tuko hapa. Au amezaliwa mtoto ukapata romance wewe kwamba huyu mtoto si wako, ima umemsikia yeye mwenyewe. Manake wanawake saa ingine walivyokuwa na jeuri kwambia, wana lugha husema sijui wale yao wengine, walopanda wengine, walovuna wengine. Vipi? Watu hisabu ni walipanda maharagwe katoka kunde. Mbona mimi upigwa mafumbo mafumbo namna hii? Yakenda yakenda mpaka ukaelewa kwamba huyu mtoto asli si wako. Sasa wewe ulipojua tu kwamba huyu mtoto si wako, au ulipoingia wasiwasi, hufai kuvumilia, hufai kusema nitamsitiri. Ukisha kumsitiri hufai tena kumkanusha. Isiwe sikuye mmekuja kuwatana, mathalan mume na mke wamekuja kwa kadhi kuwatana, kisha mume aseme kwanza mimi huyu mtoto hata si wangu. Tutamuuliza kuanzia lini umeyajua hayo? Kitambo. Haikubaliki, kwisha, isha expire. Kule kumkanusha mtoto ni on the spot, ukijua yatakiwa wende umkanushe. Tumefahamu? Sasa umemkanusha, umekuja ukafanya li'an, yule binti hawi tena ni wa nani? Ni wako wewe. Lakini je, wafaa kwenda kumuoa? La, hufai. Si wangu amekanu, si wako, lakini kumuoa hufai, na si binti yako. Sasa huyu kwani yuaitwa nani? Huyu yuaitwa albintu almanfiyatu billi'an, ni mtoto wako wewe, lakini umemkanusha kwa li'an. Lao si ile li'an, li'ani ni kulaaniana baina mume na mke kwa kuhusu yule mtoto au kwa kuhusu ile mimba. Na bila ya hii njia hii, no way. Lao ukatuletea karatasi ya DNA, sisi hatukubali, sisi tunataka li'an. Njoo ufanye li'an. Saa ingine wazazi hukosea, akamuita ndugu, akaita ndugu zake, akaita watoto wake, watoto wangu, yule si ndugu yenu, ndugu zangu, yule hafai kurithi, si mtoto wangu, akifa tutamrithisha. Asipotumia this way, hii njia ya kuja kulaniana, mtoto akifa atamrithi, hata akaandika will, mimi huyu mtoto hafai kunirithi. Wajua, tunataka tuelewe, wewe huwezi kumrithisha asorithi na huwezi kumkataza anayerithi kutorithi. Mathalan, una mtoto wewe teja, hakusikilizi, korofi, hakusikilizi, ukasema na mimi si radhi mkimrithisha huyu.
Wewe mtoto wako akasema mimi si radhi huyu akirithishwa, kuwa si radhi, kuwa na maradhi hasa, au kifa atakurithi. Sababu kurithisha si mimi na wewe, alorithisha nani? Mwenyezi Mungu. Ukishakuzaa wewe, akifa una haki ya wewe kumrithi, na wewe ukifa yeye ana haki ya kukurithi. Sababu hakuna anayerithi pande moja. Hakuna kwamba mimi ati huyu mtoto wangu ni yeye tu atanirithi mimi, hata yeye akifa na mimi nitafanya nini? Nitamrithi. Kwa hiyo mimi siwezi kumkataza yeye wala yeye hawezi kunikataza. Huyu babangu bwana, mimi anifanya kitendo kikubwa sana, sisahau maisha yangu wala si radhi anirithi. Kazi ya bure hiyo, kazi ya bure. Na wengi hufanya namna hiyo na wakakoseshwa. Mtu atakwenda aseme mimi bwana huyu mtoto, tena mweleze babake, amweleze mamake, pengine awaelezee na wale watoto wakubwa, tahadharini, yule si ndugu yenu, yule mimi si mtoto wangu. Tutamuuliza, umewahi kumfanyia li'an? Haya, kubwa zaidi, kubwa zaidi hapa sasa, pakubwa zaidi. Wewe umemuoa mwanamke, mwanamke akakutezea gemu offside, akakuzalia mtoto wewe, lakini wampenda ule mwanamke, ukenda ukawaelezea jamaa zako, babako, pengine mamako, makhalati zako, mashangazi zako, masahiba zako kwamba huyu mtoto mimi sikumkubali, si wangu. Lakini wewe endelea na yule mwanamke, ukamzalisha watoto pengine wawili watatu. Ukisema kwamba mimi huyu hafai kunirithi, ni maana kwamba ikiwa yule hafai kukurithi na hawa walokuja baada ya huyu wote hawafai kufanya nini? Kukurithi. Sijui tumefahamu hapa, tusikizeni vizuri. Wewe umemuoa mwanamke, mtoto wa kwanza, your first born, mtoto wa kwanza ulozaa na yeye, ukaja ukawaelezea watu, huku mkanusha kwenye mimbari, ukawaelezea watu tu, huyu bwana si wangu mama, huyu baba si wangu, huyu ni mtoto mke wangu alinitezea, lakini akaniomba msamaha. Kweli mke amekwambia kwa upe, mume wangu ulipokuwa safari shetani alinighuri, nikaenda kinyume na kankwendea kinyume na hii mimba nimekubali si yako. Sawa. Lakini wewe mtoto hukumkanusha, mke amekwambia, lakini wewe hukumkanusha mtoto, wewe hukumkanusha. Mama amekuelezea, lakini je, wewe umemkanusha? Na kumkanusha si kwenda kuambia familia, ni kuja kulaaniana na yeye, kusema mimi nalani kitendo hichi. Jua hufai kumkubali asokuwa wako. Sasa haya, amezaa wa pili, amezaa wa tatu. Ina maana lao huyu mtoto umelaaniana na yeye, huyu mke hafai tena kuwa ni mke wako, si ndio? Sasa ule wa pili naye ulozaa mtoto utakuwa umezaa naye nje ya ndoa, au sio? Watatu ulozaa naye umezaa naye nje ya ndoa. Sasa wewe hawa utawarithisha vipi? Wewe umewakubali hawa, umewakubali kwa mfumo gani? Kwa sababu wewe na huyu khalas, ile ndoa ilifanya nini? Ilipita. Au ni kuwa wewe kubali huyu ni wako arithi, na wale wengine wapate kufanya nini? Kurithi. Tusijikatie tu sisi wenyewe bwana. Kuna mambo sisi huyafanya ni makosa sana. Utakuta mtu, nikupe mfano, mtu ataandika will. Will yenyewe yahusiana na watoto. Hakuna will ya watoto katika kurithi, hakuna. Mimi nikifa nyumba fulani apewe fulani, mahala fulani apewe fulani, na ni watoto, hakuna will hiyo. Ukifa ukenda kwa kadhi, kadhi yaishika yairarua, hii haifai. Wile watoto huwezi kuwapangia mawarithi namna ya kurithi. Wewe waweza nyumba hii kuanzia sasa ni ya fulani, shamba hili kuanzia sasa ni la fulani. Sio mimi nikifa, wewe ukifa ni will. Hata kama hukusema neno la will, chochote utakachokuitegemeza tasarufu yake kwamba hii isitumike mpaka mimi nife, hiyo yaitwa will. Lakini chochote ukisema Hata ukawapa mathalan, umewapa baba kweli umetupa, lakini tunataka na maandishi. Kwenye maandishi bahati mbaya ukaandika hii ndio wili yangu. Umewatia watoto choo cha kike. Wewe umewaganyia watoto, kila mmoja ameshachukua nyumba yake, si ndio? Lakini maandishi ulivyoandika miskini ukakosea, ukasema hii ndio wili yangu, manake huu ndio wasia wangu. Oh, shaharibu. Mmoja akileta ukorofi kwamba hatujaridhika wote, kile kigawanyo chako chote kitatanguka, kwa sababu hii ni will, na will baba hafai kuandika will, sababu sisi ni warithi. Warithi siku zote hawaingii kwenye nini? Will. Sasa kuna watu huandika kwamba fulani arithi, fulani arithi, fulani asirithi kwa sababu si mtoto wangu wa halali. Hehe. Tutamrithisha kwa will, kwa maandishi tutamrithisha kabisa. Akija lao mimi ni kadhi, atarithi, atapata fungu lake. Kwa hiyo lazima binti awe ni wa halali. Binti asokuwa ni wa halali harithi. Waweza kumuoa ikiwa hukumuoa mamake. Wa akhawatukum, na sista zenu. Ehe, manake sisi Waswahili tuna masista, tuna first, kuna cousin sister, sijui na nani tena nini sister, ha? Kuna step sister, sio? Kuna step sister pia? Hakuna step sister? Mimi najua ni step plus. Kwa hiyo ni sister na cousin sister basi. Ha? Step sister huko? Step sister ni upi? Mtoto wa mke wa babako. Mtoto wa mke wa babako. Hapa ni sister ambaye kwamba ukhtak wa akhawatukum, ukhti zenu. Ima ule ukhti mumezaliwa wewe na yeye baba mmoja mama mmoja, huyu ni ukhti yako. Au mumezaliwa wewe na yeye mama mmoja baba mbalimbali, huyu ni ukhti yako. Au umezaliwa wewe na yeye ni baba mmoja mama mbalimbali, huyu ni ukhti yako. Au mumenyonya pamoja, huyu pia ni ukhti, huitwa wa akhawatukum min radhaa, itakuja kule. Lakini hapa makusudiwa wa akhawatukum, kila mwanamke atakaye kuzaliwa na babako ni ukhti yako. Kila mwanamke atakaye kuzaliwa na mamako ni ukhti yako, hufai kumuoa. Ama huyu ni first cousin, ni second cousin, third cousin, changanya wote. Mimi naweza kuoa mathalan huyu ndugu yake babangu, sawa? Huyu ndugu yake babangu, kinyinyi kizungu muita cousin, sisi Kiswahili muita ammi, wengine muita baba mkubwa au baba mdogo, utegemee na babako. Akiwa babako ametangulia utanena baba mdogo, ukiwa babako amechelewa baba mkubwa, si ndio? Sasa kuna na mwingine hapa mwanamke, na yeye na babangu ni ndugu, ambaye huyu tutamuita nani? Shangazi yangu, au sio? Nyinyi mwamuita auntie, wengine umuita mama mkubwa, hivyo hivyo shangazi, sawa? Huyu ana binti, si binti yake mimi nitamuita first cousin, na huyu ana binti, binti yake nitamuita nani? First cousin, si ndio? Ha? Bwana, huyu sister yangu. Sister yako vipi? Mimi na yeye first cousin, na huyu sister yangu pia, wewe na yeye first cousin, waowe wote wawili siku moja. Tupo hao first cousin, waweza kuwakusanya first cousin wanne siku moja, ngoma zote nne. Utachagua wewe, utaanza wapi sasa? Angalia wapi pepesi wakaanze. Lakini first cousin si maharimu yako, manake kuna makabila mila yao, mimi siwezi kuoa mtoto wa mamangu mkubwa wala mamangu mdogo, aib kwa wao, vunda hiyo aibu. Si angalia sharia. Kuna makabila Kwao ni aibu kuoa mtoto wa mamako mkubwa, yani wa khalati yako. Hakuna hiyo sharia. Sharia ni haramu wewe kumuoa ukhti yako, ima amezaliwa na babako au amezaliwa na mamako alokuzaa wewe, huyo ndo aitwa wa akhawatukum. Wa ammatukum, amma wengine huita hivi hivi amma. Amma ni kila mwanamke ambaye kwamba ni ndugu yake babako, ima baba mmoja au mama mmoja. Yani mwanamke yoyote ndugu yake babako, ima kwa baba au kwa mama au kwa baba na mama, huyu huitwa nani? Amma. Mwanamke yoyote yeye na babako ni baba mmoja mama mmoja, au ni baba mmoja peke yake, au ni mama mmoja peke yake, huyu ndo afaa kuitwa amma. Lakini yeye na babako ni first cousin, oa yeye, hata ukimuita auntie. Mathalan, mwanamke yeye na babako wao ni first cousin, si ma sister, si sister na brother, ni first cousin. Yule wewe utamuita auntie, si ndio? Kwa kumuita si kwa heshima utamuita auntie, lakini wafaa kumuoa. Nikupe mfano uliokuwa hai. Saidina Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume babake akiitwa Abdullah bin Abdul Muttalib. Mtume babake alikiitwa nani? Abdullah bin Abdul Muttalib. Saidina Ali babake alikiitwa Abu Talib bin Abdul Muttalib. Ni baba mmoja mama mmoja. Babake Saidina Ali na babake Mtume ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo Mtume na Saidina Ali wanaitana vipi? First cousin. Kwa hiyo Sayyidatuna Fatima humuita Saidina Ali nani? Ammi. Upo, lakini alitwanga ngoma. Sayyidatuna Fatima humuita Saidina Ali ammi, ammi, shikamo ammi. Hakuna cha shikamo ammi, utakuya uingie ndani huko hakuna tena, huniiti tena ammi, utaniita baby. Kuna zaidi hapo? Saidina Ali na Mtumi baba zao ni baba mmoja mama mmoja. Sasa tusawirishe. Nimekwambia babake Mtumi na babake Saidina Ali ni baba mmoja mama mmoja. Tusawirishe ule Saidina Ali ni mwanamke na mtoto wa Mtume Ibrahim angemwita ule Saidina Ali ambaye sasa ni mwanamke, angekuwa umuita nani? Anti, si ndio? Lakini angefaa kumuoa. Kama Saidina Ali amefaa kumuoa Fatima, eka vice versa, mahala pa Fatima mweke Ali, mahala pa Ali mweke Fatima, angefaa kumuoa, faa kumuoa anti yake. Si anti yake bwana, ni heshima tu kumuita anti, lakini si anti kwa sababu yeye na babako ni first cousin, si ndugu, hawakuzaliwa, yani yeye hakuzaliwa na baba alomzaa babako wala mama alomzaa babako, la, babake yeye na babake huyu ni ndugu. Huyu si amma. Amma ni yeye na babako, alomzaa babako ndio alomzaa yeye, alomzaa mamako babako wa kike ndio alomzaa yeye. Yani yeye na babako, huyu mwanamke yeye na babako ima ni baba mmoja mama mmoja, au ni baba mmoja peke yake, au ni mama mmoja, huyu yuaitwa amma. Sisi kwetu sisi Kiswahili huitwa shangazi. Shangazi huyu hufai kumuoa, lakini watoto wake wote waoe, wote. Oa huyu, ukiata oa tena mwingine, ukiata oa tena mwingine, moya moya mpaka uwamalize. Lakini yeye hufai, ni maharimu yako. Tumalizie huyu wa mwisho, wa khalatukum, na makhalati zenu. Khalati kullu ukhti untha waladatka bila wasita khalatak, kila ndugu ya mwanamke Alokuzaa wewe bila wasita, yani mamako si ndo alokuzaa wewe. Sasa ndugu yake yoyote, ndugu yake ima mama na baba, baba mmoja mama mmoja, huyu wafaa wewe kumuita khalati. Wengine muita mama mkubwa, mama mdogo. Yani yeye na mamako, ima baba na mama au baba mmoja au mama mmoja, huyu aitwa khalati. Basi huyu hufai kumuoa khalati. Watoto wake oa wote. Mathalan wewe mamako amezaliwa na masista wao wako watano, sawa? Mamako amezaliwa na masista wangapi? Wanne. Jumla wamekuwa wangapi? Watano. Wamezaliwa hawa watano wote ni mama mmoja baba mmoja. Hawa wanne hawa wewe wafaa kuwaita khalati. Hawa wanne wote wakazaa mabinti, waweza kuoa binti zao wote kwa pamoja, ukaoa wa huyu na wa huyu na wa huyu na wa huyu. Hawa si mafirst cousin, eh? First cousin huliwa, hakuharamishwa. Aloharamishwa ni mamake ule ambaye kwamba wewe sababu mpaka ukamwita first cousin, hiyo first yenyewe ndo haifai, lakini yeye yafaa. Tumefahamu? Tumefahamu. Amati na khalati hawafai. Tutakuja hawa hawa kisha tuwaelezee. Hawa ni kwa kizazi, hawa ni kwa kizazi. Kuna na kwa kunyonya huko tutakuja kuelezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Maana hawa tutataka tuwafahamu vizuri tutakapokuja kuelezea masala ya udhu, tupate kuyafahamu kwa makini. Ahsantu.